Sisi siku hizi watu wana machi mpaka matangazo. Na ukishapiga tu unaona ananing'inia kama amechinjwa sehemu ya kinini, imebaki kiwiliwili, yani kama shingo karibu ikatike. Ana machi. Tena saa hiyo, yani ili uone muziki unavyomfanya mtu mpaka anakuwa mjinga, ana machi kama twiga. Maana ni twiga mnyama pekee ambaye anaenda mkono wa kushoto na mguu wa kushoto. Unaona ana machi hivi sasa. Yaani unajiuliza ni nini? The power of music. Mwanadamu hajawahi umbwa atembee hivi. Ikiwa kuna kiongozi yoyote kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato anayeleta muziki mwovu na anautetea kwa ofisi aliyo nayo, atatundikwa.
Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho anasema hivi: uasi katika viongozi siku za mwisho, uasi katika viongozi utakuwa ni wa mara kwa mara, viongozi wa ngazi za juu.
Na nalisema hili wazi, regardless who is listening, yeyote anayetetea muziki wa kidunia wenye hybrid ya pop junior na anasema hii haina shida, anawafanya waumini watu wa Mungu ambao wangeliogopa juu ya muziki wa mbaya, kwa sababu ni kiongozi, ni mimi mchungaji Semba, mimi ni mchungaji wa mtaa, mimi ni mkurugenzi, mimi ni maafisa, whoever, anywhere, atawekwa kitanzi.
Mtu kama anataka mambo yake, toka nje kafanyie huko huko. Hatukatai, nenda kilabuni huko, kwenye maholi, kwenye nini, kwa kadri shetani atakavyokuongoza kafanya huko. Lakini hapa tunahitaji tuongozwe na Roho wa Mungu hapa.